Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Nzega mkoani Tabora wamesema wanataka kupata kiongozi atakayeweka kipaumbele chake katika kutatua kero ya maji iliyodumu kwa muda mrefu. Wilaya ya Nzega mkoani Tabora ni miongoni mwa wilaya zinazokabiliwa na uhaba mkubwa wa maji safi na salama, huku waathirika wakubwa wakiwa ni wanawake na watoto wadogo ambao hulazimika kuamka usiku kufuata huduma hiyo. Mustafa Kapalata ana undani wa taarifa hii.
Maji ni uhai, lakini katika mji huu maji si uhai tena, bali ni adha kubwa isiyopatiwa majibu kwa muda mrefu sasa.
Kina mama tunapata shida, tulikuwa tunaomba viongozi ambao watakaopata ukiongozi watujali kipindi upande wa maji. Maji waweke miundombinu ambayo ya kisasa, maji yaweze kutoka muda wowote asubuhi mpaka jioni kama kipindi cha masika. Asanteni.
Tuna wiki sasa nafikiri mbili hatupati maji, na maji yanayokuja ni machafu, unaona, na hayafiki inayohusika la maji. Kwa kweli imekuwa ni tatizo kubwa.
Toka swala baba hatujaswali na swaumu kama hizi, serikali tuangalie. Nzega shida ya maji imezidi, tunatembea na watoto wadogo kama hivyo tukibakwa. Tunaathirika kama hivi babangu, naona tunatoka alfajiri na watoto. Baridi Nzega saizi mwezi wa 7 huu baridi. Watoto wanakohoa hovyo, tunatembea nao.
Ni viongozi watakaoingia awamu inayokuja hii, ambao tukao wachagua sasa, ambaye ampendaye watengeneze miundombinu kuanzia huko idara ya maji na ili tenki tunalotumia.
Akitangaza nia ya kuwania nafasi ya udiwani kata ya Nzega Mashariki kupitia tiketi ya CCM endapo chama hicho kitampatia ridhaa, Majaliwa Bilali hakusita kusema ni lazima kuboresha na kuvilinda vyanzo vya maji.
Ni lazima tuongeze matenki ya maji na ni lazima tuongeze mtandao wa maji, na hii ndipo tutakapoweza kufanikiwa. Lakini kubwa kabisa ni lazima sote kuamua, na hii nalifahamu ni kero ya hali ya juu sana kwenye mji wetu, zimekuwa ni ahadi nyingi sana.
Mustafa Kapalata, Star TV, Nzega, Tabora.